Mambo vipi mtazamaji wa Student Connect? Karibu sana. Leo tupo Mabibo mwisho, mkabala kabisa na chuo cha NIT. Na hapa bwana tumekuja kuzungumza na Watanzania juu ya uelewa wa uraia wao wa Kitanzania. Tumezungumza vitu vingi sana. Mimi kiuhalisia kabisa ni raia wa Tanzania, baba yangu, mama yangu, bibi yangu, babu yangu wote ni Watanzania na najua kila kitu kuhusiana na Tanzania. Tumekuja mtaani kufuatilia ni wangapi wanauelewa juu ya taifa lao la Tanzania kuhusiana na rangi za bendera ya Tanzania. Twende tukaone. Mambo vipi?
Oh, ni aje kaka?
Fresh sana bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Malenda.
Abdalla Malenda, jina lako lina maana gani Malenda?
Malenda. Malenda. Malenda ni jina kwa asili na familia.
Yaani ni kilugha gani?
La kawaida tu. Malenda.
Ambalo linamaanisha?
Yaani linamaanisha ni Malenda, ni kama ukoo fulani.
Bwana, mimi kuna kitu kimoja nataka nijue. Waga tunasikia sana shikamoo, shikamoo. Shikamoo kwa Kiswahili kwa Kiingereza ni nini?
Shikamoo kwa Kiingereza. Shikamoo kwa Kiingereza binafsi mimi sifahamu. Bila shikamoo tu ninavyofahamu mimi, kwa sisi Waswahili ni kama heshima fulani. Mshaona? Kwa sisi Waswahili ni kama heshima fulani.
Yaani mtu akikwambia shikamoo anakuwa wewe unaelewa nini?
Ni kama amekuheshimu, yani wewe ni mkubwa wake, yani umemzidi kidogo.
Lakini bro, wewe ni Mtanzania najua.
Yes my friend.
Kabisa.
Kabisa.
Sio mhamiaji.
Na mimi Mtanzania, sio mhamiaji.
Bendera ya Tanzania na rangi ngapi?
Na rangi nne.
Ya kwanza na maana yake?
Nyeusi, kijani, njano na blue.
Kijani inamaanisha nini?
Kijani ni kama amani fulani.
Amani.
Yaani ni amani fulani ninavyojua mimi.
Kwa kwenye rangi ya kijani ile ni amani.
Nahisi mimi ni amani, Yani upendo yani.
Upendo.
Ndio namaanisha mimi yani. Sasa sijajua kwa unaona vipi.
Yaani mimi wewe ndio unanifundisha kaka.
Mimi najua ni amani tu.
Twende nyeusi.
Nyeusi ninavyofahamu mimi binafsi itakuwa ni asili yetu Afrika. Ni watu weusi.
Ndio wanawakilishwa pale na rangi nyeusi kwenye
wakilisha na nambo yetu ni weusi sisi Afrika. Black people.
Blue.
Blue ni bahari. Blue imewakilisha kama bahari nini?
Bahari, mito,
mito, maziwa, mabonde, lakini bahari asilimia kubwa.
Mabonde.
Asilimia kubwa ni hivyo unavyofahamu mimi, yani mito na bahari.
Na milima.
Yani hususan vote vinachangia, lakini bahari ndio kila
Ndio sana.
Ndio mwakilisha sana bahari. Ninavyofahamu mimi binafsi lakini.
Lakini mabonde, milima yote ni kwa mbali.
Yaani yote inaweza kuchukuliwa kwa hiyo hiyo blue. Lakini bahari ndio kila kitu yani.
Ndio kila
Ndio wakilisha pale.
Kwa njano ndo tumeshindwa kabisa kuelewa.
Yaani njano kidogo ndugu yangu labda nimesahau. Unajua?
Hebu fikiria.
Hamna kidogo wako hapa muda.
Fikiria Tanzania kuna kitu gani kina rangi ya njano kina ambacho kimewekwa pale?
Yaani njano la maana yake nilikuwa naifahamu. Sema kidogo kutokana na mimi sio mfuatiliaji sana, nishasahau.
Tuambie hiyo hiyo, tuambie hiyo.
Hamna, nimepoteza kidogo. Nataka niongee kitu ambacho chenye uhakika yani.
Sasa tuwe tuongee.
Kwamba hapa tunawakilisha jamii.
Sasa hapo natakiwa ujue kwa sababu ukishasema tu kuna mwenye anayejua huko na anakuambia.
Yaani tuseme njano yani sio kama ni miale ile. Yana kitu kama hicho namaanisha Radi nini yani miale miale yani.
Radi.
Yani ni miale ile mianga nini? Ndo njano.
Mbona ulikuwa unakataa?
Hamna, nataka tuseme kitu chenye uhakika kwa sababu wanaangalia watu wengi, wanasikiliza watu wengi. Kwa kuna mtu mwingine hajui kabisa. Umeshaona? Natakiwa anajifunza kupitia kama vipindi kama hivi.
Sha.
Sha ndo nahisi mimi Kwenye mvua ile nahisi ndo ile miale yani njano.
Kwenye mvua zile. Safi sana.
Poa my friend.
Mimi ninavyojua kwanza kuna rangi ya blue.
Hii nafikiri inamaanisha bahari, mito na nini. Kuna rangi ya kijani ambayo ni uoto wa asili kama misitu nini. Alafu kuna nyeusi, nahisi kitu kama maliasili.
Maliasili.
Alafu na njano. Sasa hii njano hii naona ni madini.
Kwa nyeusi maliasili, njano madini. Mtanzania lazima uwe na uhakika.
Ndio hivyo, si unajua huwezi ukaweka vyote nani, lakini hivyo njano madini, nani maliasili.
Hapo hapo kwenye maliasili kuna makaa ya mawe.
Kwenye maliasili madini ndio makao mawe.
Madini ni makaa ya mawe.
Madini.
Maliasili ni zipi?
Maliasili
ambazo zinawakilishwa na rangi nyeusi kwenye bendera.
Ndio hivyo, ambazo madini nini zote ni mali za asili hizo.
Maana mimi najua makaa mawe meusi, umenichanganya.
Makaa mawe
meusi.
Si mali asili.
Ndio ambazo zinawakilishwa na rangi nyeusi kwenye bendera ya Tanzania. Bro, wewe ni Mtanzania kabisa.
Mimi Mtanzania.
Una namba ya NIDA?
Nayo.
Basi nakushukuru sana. Matumaini yangu ni kwamba umewaona Watanzania wangapi wenye uelewa juu ya rangi zilizopo katika bendera ya Tanzania. Nadhani umewasikia wenyewe vizuri. Kuna watu wameenda mrama, kuna watu wamepatia, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kukuletea hii elimu. Ni elimu kidogo tu ambayo inapatikana kwenye Student Connect pekee. Sasa ni kupitisha kidogo kwenye rangi za bendera ya Tanzania na maana yake. Bwana, kuna rangi nne kwenye bendera ya taifa ya Tanzania, lakini zilivyopangwa ukizihesabu vibaya utaona rangi tano kwa sababu njano zipo mara mbili. Lakini nikianza na rangi ya kijani, hii rangi inamaanisha uoto wa asili unaopatikana Afrika na Tanzania. Umeona, vile vile kuna rangi ya njano ambayo hii inawakilisha madini. Vile vile kuna rangi nyeusi ambayo hii inawakilisha uasili wa rangi ya Waafrika na rangi halisi ya Watanzania, kwamba sisi ni watu weusi. Vile vile kuna rangi ya blue. Rangi ya blue yenyewe inamaanisha mito, inawakilisha mito, maziwa pamoja na mabwawa yote yanapatikana katika nchi ya Tanzania. Kuna mabwawa ya Mtera, kuna ziwa Tanganyika, kuna mto sijui nini na mito mingi ambayo inapatikana Tanzania. Lakini vile vile Kiswahili cha rangi ya blue ni samawati. Najua ulikuwa hujui, chukua hii kutoka Student Connect na anayekupa hii ni Mgerevani. Blue Kiswahili chake ni samawati. Utaenda kote utakosa, lakini kwenye Student Connect utapata. Nikushukuru kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe. Tukutane wakati mwingine.